Nikapima, nikaona kuna vitu ambazo Franco alikuwa ananifanyia zenye wewe hunifanyii.
Kama gani?
Franco hakuwa ananipiga, wewe si wanipiga wewe? Eh, wanipiga. Alafu tena Franco alikuwa ananiheshimu sana. Wewe unanidhalilisha sana. Sasa mimi nimeamua wacha niende na Franco. Hiyo ndio jibu yangu.
Hivyo ndio umeamua.
Eh.
Kwa hivyo kuhangaika nilikuwa na kuhangaikia. Mambo yote nilikuwa nakufanyia nilikuwa naharibu time yangu.
Ulikuwa unanifanyia yapi? Umenifanyia yapi?
Sijai kufanyia kitu.
Mambo yenye umekuwa ukinifanyia umerudi tu kunihangaisha, unanihangaisha sana mimi. Hutaki niende kazi, unataka nikae hapo, hunipi hela, unataka nivae vipi? Umeniweka na hautaki kunisimamia mahitaji yangu.
Okay. Like ningependa nielewe ni nini zaidi yenye Franco alikuwa anakufanyia wewe yenye mimi sijakufanyia, ama ni nini anaweza kufanyia mimi siwezi kufanyia.
Si ndio nimekuambia ni yani ni mzuri.
Mzuri na nini ama uzuri wake unatoa?
Unaona yeye amenipa freedom, naweza enda kazi. We, naweza enda kazi? Si umeniambia nisiende kazi wewe?
Ukiwa mpenzi wangu ina maana gani?
Sasa na haunipi hela ama hunishughulikii?
Ndio nakuuliza, ukiwa mpenzi wangu ina maana gani?
Si niende kazi nijisaidie.
Na mimi ile ambayo inakusaidia nayo ni gani?
Hiyo yako ni kidogo, unanipea lakini ni kama unanipea kama hutaki.
Kwa hivyo sasa umeona Franco ndio. Kwa hivyo umeona Franco ndio
Si ati nimeona, nimeamua.
umeamua. Umeamua ni bora kuniliko. Amenipa mtihani but
Mtihani mgani? Mimi sijakupa mtihani.
amenipa mtihani kwa sababu mimi kwa akili yangu nilikuwa najua nishapata mpenzi, now I'm supposed to move on niangalie mambo mengine. Lakini saa hii like umenirudisha nyuma, umeniharibia time. Mwenye nilikuwa na mambo mengine nilikuwa nafikiria kufanya, lakini sasa ndio hivyo.
Sijakuharibia time kwa sababu si nilikuwa nakukanya. Nilikuwa nakukanya kufanya vitu zingine husikii.
Haya, sawa, ndo kama hivyo ndio umeamua, amua mwenyewe.
Nishaamua, si ati ndio naamua, ndio nishaamua hivi. Lakini si kwa ubaya.
Ni kwa ubaya.
Aya.
Unaona uzuri gani iko hapo?
Ayai. Tena.
Kuna uzuri gani hapo? Ni kwa ubaya.
Hapana.
Kwa sababu umeniharibia muda.
Muda gani nimekuharibia? Si pia wewe umechukua muda wangu?
Sijaharibu muda wako kwa sababu like mimi naweza sema kwa akili yangu vile nilikuwa nimefikiria na vile ambavyo nilikuwa naenda na kulingana na vile ambavyo nilikuwa nakutunza, mimi nilikuwa naona sana, lakini wewe ni mtu ambaye naweza sema like umenitoka, like umeniharibia, like cha hata mambo yangu umeniharibia, like sijui hata nifanye.
Unajua mimi sikuwahi ona future na wewe, unanificha ficha, hutaki dada zako wanijue, unanificha ficha. Sasa mi, hapana, unifichi.
Unajua kila kitu lazima iende na step. Kila kitu inaenda na step.
Step gani?
Step ya kwanza mimi nawe lazima tujuane. Baada ya sisi kujuana kuna wale watakujua baada ya mimi. Na watanijua kwa sababu watakujua kwa sababu yangu mimi.
Lakini hiyo muda yenye tumekaa na wewe hujanijua bado.
Mimi nimekujua. Ndio nilikuwa na sasa nataka nikutoe from sasa step 1 ni kunijua mimi, sio?
Mbona wanificha?
Step 2 sasa ndio nilikuwa nataka nikupeleke kwa labda ndugu zangu ama rafiki zangu wa karibu.
Hapana, dada zako wakija unaniambia nitoke. Mbona?
Ilitokea hiyo lini? Hiyo ilitokea lini?
Ile siku ulinituma na dada yako akiwa.
Hapo sasa mimi sina usemi.
Inafaa ukose usemi.
Nimekosa.
Ulikuwa na nafasi mzuri, lakini wewe mwenyewe nikaa ulikuwa unaichukulia kimchezo mchezo tu.
Si story na mchezo. Mimi nilikuwa serious na wewe kabisa.
Hapana, hakuna serious ulikuwa.
Nilikuwa serious na wewe kabisa.
Sasa ndio mimi nishakwambia.
Na hata mwenyewe nilikuonyesha sababu ya mimi kukuwa na wewe ni gani.
Mimi sikuona.
Hukuona.
Ilikuwa matani.
No, na bado muda umenipea muda kidogo sana. Like hukunipea hiyo time nzuri ya kujiexpress. Unaelewa? Ungenipea hiyo nafasi at least mwenyewe sahii ungekuwa umejua nafikiria nini. Maana hata kuna mambo yenye nilikuwa nimekupangia ambaye sijakwambia, maana si kila kitu nitapanga nikwambie. Kuna ile nimeweka tu kando nasema muda wake bado.
Hapana.
Unajua kila kitu kinaenda na muda wake. Sasa labda ilikuwa muda bado ndio tulikuwa tunaelekea hapo.